Polisi mkoani Singida inawashikilia waganga wanane wa kienyeji kwa tuhuma za kuendesha shughuli zao bila kuwa na kibali halali na kupiga ramli ambayo inatajwa kuwa ni chonganishi ambazo zimezuiwa na serikali kutokana na kutajwa kuwa chanzo cha mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Watuhumiwa hao wakiwamo wanawake wanne wamekamatwa na askari polisi wa doria siku ya Jumatatu majira ya saa 9 mchana wakati wakifanya shughuli zao katika maeneo mbalimbali ya mji wa Singida. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael kuhusiana na mkasa huo.
Vifaa vyote vinatumika kwenye hizo shughuli za kupiga ramli chonganishi. Kuna pesa hizi coins, pesa mbalimbali za zamani, nyingi nyingi za zamani.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Singida mrakibu mwandamizi Simon Haule amesema mbali na kuendesha shughuli za uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali na kupiga ramli chonganishi, watuhumiwa hao pia wamekamatwa na nyara za serikali.
Kwa hiyo hao waganga wote hao walikuwa wamekamatwa na walikuwa wamekamatwa na vitu mbalimbali ambavyo wanafanyia haya masuala ya uganga, hasa hasa swala hili la kupiga ramli ambazo ni chonganishi. Aidha, waganga wamekamatwa wakiwa na vitu zikiwemo nyara za serikali kama vile mikia ya nyumbu mitano, mavi ya tembo, gamba la kobe moja, ngozi ya kenge, mifupa ya nguruwe, maganda ya mayai mawili ya mbuni, mkuki moja, shanga sita, mikia ya ng'ombe mitatu, vibuyu 17, pembe za ng'ombe sita, nguo ya kaniki moja na magamba ya karungu yeye mawili.
Kaimu kamanda Haule amesema pamoja na kudhibiti ramli chonganishi, jeshi la polisi mkoani Singida limeweka mikakati mbalimbali ya ulinzi wa albino ili kuzuia mauaji yanayoendelea dhidi yao.
Kutokana na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino yanayoendelea kujitokeza hapa nchini, jeshi la polisi mkoani hapa limejipanga vizuri katika kukabiliana na waganga wanaopiga ramli chonganishi ambazo ndizo zinazochochea ukosefu wa amani na mauaji ya walemavu hao. Pia jeshi hilo linafanya sensa ya watu wenye ulemavu wa ngozi katika mkoa mzima ili kuweza kujua idadi yao na kuweka ulinzi juu yao, ikiwa ni pamoja na mikakati ya kutoa semina mbalimbali kwa waganga hao ili wapate elimu juu ya kazi yao na hivyo kufanya uganga kwa kuendana na wakati huo wa sayansi na teknolojia ambapo wanaweza kufanya bila ramli chonganishi na hivyo kutokomeza mauaji ya walemavu wa ngozi.
Watuhumiwa waliokamatwa na polisi wanatarajiwa kupandishwa kizimbani wakati wowote kwa ajili ya kujibu shtaka la kufanya shughuli za uganga wa kienyeji bila kuwa na kibali, kupiga ramli chonganishi zilizozuiwa na serikali, pamoja na kumiliki nyara za serikali kinyume cha sheria. Emmanuel Michael, Star TV,